Okay, mtazamaji wa Simamia TV, niko katika soko la Mkadunduli. Jina langu mimi ni Anko, jina la kamera huko Mwafrika. Ukiangalia kwa nyuma yangu hivi unaona ndizi za kutosha. Pande huu pia unaona ndizi za kutosha. Kagera yenye ndizi za kutosha. Hii ndio Kagera. Bwana, mimi nataka nisogee hapa niweze kuzungumza na wafanyabiashara katika soko hili. Labda hali ikoje kwa kipindi hiki? Niko na brother hapa. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Jina nani?
Andrea huyo.
Vijana wanasema unyama mwingi wa kutosha.
Kama kawa sana.
Bwana, naona ndizi hapa. Ila mimi unajua Kagera mimi mgeni. Hizi ndizi zinaitwaje?
Hizi ndizi Bukoba.
Ndizi Bukoba.
Ya.
Hizi ndizi zinapatikana maeneo gani huku Kagera?
Zinapatikana Mgoma, Kabalenzi, zinapatikana na Nyakanazi, Kumnazi, pote zinapatikana.
Wewe umezitoa wapi?
Mimi nimetoa Mgoma.
Shambani kwako au umenunua?
Mimi nimelankua.
Mimi nishakwenda sehemu moja hivi inaitwa Buguruni kule Dar es Salaam, wanasema bwana, hii ndizi Bukoba. Sasa mimi nikiangalia ndizi Bukoba inatoka Bukoba kweli, kumbe zingine zinapatikana Ngara huko.
Ya.
Bwana, kama hii hapa labda moja unauza shilingi
Hii hapa ina 8,000.
8,000. Labda kipindi cha nyuma ulikuwa unauzaje?
Kipindi cha nyuma kama 5,000, 4,000. Ila uchumi jinsi ulivyobadilika sasa hivi ni 8,000 mpaka 10,000 mpaka na ndizi inafika mpaka 30.
Na utokaji wake labda unakuwaje ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Sasa hivi uchumi umeshabadilika, watu wameshaelimika na hela imekuwa shida.
Labda pengine watu wanachukua au ndo hivyo zingine unakuta unarudi nazo home.
Yaani huko kikawaida wanatumia hivi hivi tu, wameshazoea biashara ya huku ni kupata labda faida ndefu au faida ya kawaida tu.
Na sokoni kama hivyo unaweza kuleta ndizi kama ngapi?
Kama ukibeba kwa baskeli unaweza kubeba kama ndizi 10, 12, lakini kwenye pikipiki kama ndizi 8.
Na pengine ikitokea hapa sokoni usiuze zote, unazipeleka wapi?
Unazipeleka Kabanga.
Kabanga sokoni au maeneo gani?
Unaweza ukazungusha au ukapeleka Kabanga sokoni.
Na huko Mgoma labda unachukua unazileta na gari au unaenda na baiskeli?
Unajua watu wanaenda wanazidiana. Unaweza ukawa kiwango cha chini kwenye baskeli, kiwango cha juu kwenye gari, kwenye pikipiki. Inatokana na jinsi na mtaji wako ambao unao.
Wewe unaenda na nini?
Mimi naenda na baskeli.
Unatumia muda gani?
Masaa 2 naenda.
Kwa kwenda na kurudi masaa 4.
Yaani naenda irudi ni masaa 4.
Na bado hapo hujaanza kuzitafuta.
Na bado sijaanza kuzitafuta, ni siku nzima yote.
Au sio?
Ya masaa 12 hayo.
Hebu maliza na majina yako.
Jina langu naitwa Andrea Spiriani Chondi.
Lakini labda ni swali la nyongeza. Kuna changamoto zozote ambazo unazipitia hapa kwenye hili gulio?
Hamna changamoto ambayo ipo, kusema tu upatikanaji wa ndizi ndio inakuwa ni shida.
Ila hapa sokoni kila kitu safi.
Lakini kama wakati tunaelekea kiangazi zinakaribia kupatikana, lakini kuna ugonjwa ambao umeshazishambulia sana inaitwa mnyauko. Zinanyauka kabisa.
Inakuwa zinaadimika.
Yaani zinakuwa ni za shida.
Asante sana. Ngoja nizungumze na mama kidogo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani? Naona umenunua ndizi hapa. Nauliza tumenunua shilingi ngapi? Niko na brother pia mwingine. Bro, vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Rafael Mnani.
Ndio uko na mama? Mkazi wa wapi?
Wana Kingi Kabalenzi.
Kabalenzi. Umekuja kununua ndizi au unauza?
Nauza.
Hizo ambazo unaziona chini.
Hizi
Au unauza zipi?
nishamaliza mimi.
Au ushamaliza kuuza? Kwa unatoka Kabalenzi unakuja kuuza ndizi huku, inaitwa Mabawe, si ndio?
Mabao.
Na biashara hii labda unaenda kununua kwa watu au unazilima mwenyewe
Mimi natoa shambani kwangu.
shambani kwako? Labda biashara hii inakufaidishaje kwa huku
Mimi na faida, shatoa faida, shanunua ng'ombe, shanunua shamba.
kupitia shughuli hii hii?
Bidii ya shughuli hii.
Kuna vijana ambao wanaogopa kilimo, lakini kama baba wa taifa alivyosema Mwalimu Nyerere anasema kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Hebu zungumza na vijana ambao wanaogopa kufanya shughuli kama hizi.
Asiogope hao vijana, siwaogope. Kila kitu wakipiga lengo kitu wanacho.
Kikubwa waweke malengo.
Wajiwekewe malengo.
Unanunua ng'ombe, unanunua mashamba na vitu vingine kama hivyo.
Kila kitu
Maisha yanasonga na unajenga nyumba kali.
najenga nyumba kali, kila kitu napata.
Kuna changamoto unazipitia labda kwenye kilimo chako?
Changamoto iliyopitia ni hii mnyauko.
Mnyauko. Mnyauko hauna tiba?
Hamna tiba.
Mpaka leo bado hamjapata tiba.
Bado hatujapata tiba.
Na wataalamu wameshafika kwenye maeneo yenu?
Bado hawajaja.
Hawajafika. Hebu zungumza nao sasa wataalamu ili wawasaidie katika hili.
Muda wote waje.
Waambie sasa kwa msisitizo ili wajue kabisa mnapitia shida.
Tunao shida sana, wapitie waje.
Waje kuwasaidia.
Waje kutusaidia.
Okay, mimi nikushukuru sana, malizia na majina yako.
Mimi naitwa Rafaeli na Musa.